Refresh.
Tuko na exclusive interview na our brother, au sio bwana, Top in Dar. Kwa sababu sasa hivi tuko Dar es Salaam, itabidi iwe Top in Dar.
Siwezi kukubali.
Kwa nini sasa hii
Once you're changed, you've changed, man. I'm top in Dodoma. I used to be top in Dar for the past 25 years. Inatosha. Sasa hivi ni top in Dodoma, naomba uniite top in Dodoma.
Top in Dodoma?
Yes. Hii ndo mic unahoji watu wote. Sogeza mbele kidogo.
Okay, nakubali.
Some bacteria, some parasites.
Watu wana mambo, but anyways, kama unakumbuka tulifanya interview na Q Chief na moja ya malalamiko yake ni kusema kwamba kwa sababu ya Top Band kuvunjika ni kwa sababu ya TID alikuwa wakipewa mialiko anaenda yeye mwenyewe, na hata akatoa mfano wa kikao chake cha pamoja na Harris, anamzungumzia rais wa Yanga Harris, na sisi tukaamua kumuuliza haya ambayo Q Chief aliyasema ni ya kweli, na kwani unamtenga mwenzio kwenye mambo ya maokoto jamani?
Engineer Hersi angekuwa anamtaka angempigia simu. Mimi kanipigia simu kaniambia TID tukutane. Yeye angepigiwa simu. Asitegemee tu mimi nikiitwa Ikulu na yeye nimchukue kama vile my girlfriend. It won't happen again. Mimi nikiitwa naenda mwenyewe kwanza. Kwa hiyo hilo swala la Engineer Hersi tuachane nalo. Q Chief is not my girlfriend. I can't take him out everywhere I go. Period.
Nini sababu ya Top Band Reunion kupotea?
Kuna vitu alikuwa anafanya vilikuwa vina discourage movement. Tulikuwa tunapata shows, alikuwa na demand hela nyingi tulipwe. Alikuwa sio msikivu. Apart from that, nimepata deal kali sana zaidi ya milioni 150 nalipwa Dodoma. Kwa nini nihangaike na mtu ambaye afiki hata kwenye interview, is not on time? Unajua hii business pia inahitaji discipline. Hata kama ni mziki, watu wanasema mziki ni kazi ya kiuni. Hapana. Kila kazi inahitaji self discipline. You have to be on time, you have to play with the rules, you have to respect the endorsement, you have to be a professional artist. Sio tu yani wewe ni artist basi ndio unakuja unavaa jeans hujavaa. It's disgusting. Je, ukijamba itakuwaje? Damn.
Kwa hiyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea Top Band Reunion
Kati ya sababu nyingi.
Hamna mipango ya kutaka kuirudisha kwa sababu tunaona bado kama kuna namna Chila inahitajika, yani kuweza kumsupport na kumpush kwenye kitu ambacho anafanya.
Kila mtu anatakiwa kupushiwa, lakini imefikia wakati kwamba hata wewe Mchaga mwenyewe unajipush mwenyewe, that's why you're here. Unanihoji mimi miaka 5 back to back kwa sababu una effort, you never miss your job, you're there, you respect elders, huwatukani watu, ndio maana uko hapa.
Sawa, Top in Dar bana siku zote anakuwaga na mbwembwe. Mimi napendaga kumuona yeye pamoja na Q Chief, ukionaga uoga wanakuwaga na the drama and we love that. Sasa bana, the last time ambapo Rayvanny aliimba ngoma ya TID Siamini, alilia mwana.
Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe, la kusema sina, wasifanyie fitina, simtaji jina, ila ana shepu kama Nina. Siamini kama ni switi, switi kama pipi, ama ni black beauty, beauty kama city. Siamini, ona la kusema sina, acha mtoto nikange, nitaweka heshima, sitokwenda kuza kwa mparange, nitamlinda wachawi acha wakawange.
Sisi tukatamani kujua kwa nini alilia, ni kwamba yani alifurahi au ilikuwa ni machozi ya huzuni? Atuambie why was the reason kwa nini alilia alivyomwona Rayvanny akiimba on the stage ngoma yake ya Siamini.
Alafu leo mvua itanyesha eh? Au nimpigie simu Q Chief nimuulize mvua Q Chief, mvua itanyesha baba? Sharifu. Sharifu Mapete. Wow! Hajakupatia tetanus. Maka anaweza akafanya hivi.
Sio zile.
Ah, eh?
Sio zile.
Sina uhakika. Sina uhakika. Lakini umezungumza swali la kweli. Nilitokwa na machozi kwa sababu yani I say, ile ilinikumbusha kwamba effort niliyoweka kwenye mambo ya live band since 2005 yanaonekana, yanafanyiwa kazi na watu wanayaona. Kwa hiyo kitendo cha Rayvanny kuja kwenye band bila kufanya mazoezi na ile band, kuimba kwenye right key on the same time na kuimba sauti yangu na melody zangu, imenionyesha kusema kwa nini sipati ushirikiano, especially kutoka kwenye serikali yangu, kutoka kwenye endorsements deals. Yani why they can't see it? I'm the one who's pushing people to be international artists. I am the one who encourage young generation to be professionals. Simuona juzi tunapata aibu mtu nyimbo yake mwenyewe. Unajua kwa sababu gani? It's not a professional artist. Ni msanii wa studio. Yaani nyimbo yako wewe huwezi kuimba live. Sasa wewe ni msanii gani? Kuna wasanii wanaitwa Mil Vanilla hao. Hao ndio mabingwa wa copy hao. Kwanza wao wenyewe walikuwa wana copy nyimbo zao wenyewe. Yaani wao walikuwa wanauza sura tu. So that's what happened. Nyimbo yako mwenyewe huwezi kuimba na live equipment. Wewe sio ni msanii. Wewe ni muuza sura. Unauza tu labda mitishamba mingi ndio watu wanakukubali, unaimba kama unalia. Haya ndio mambo Q Chief alisema, kama if it's not your right key, why you singing with professionals? Unaimba kama unazomea, I hate you, period.
Anaitwa Top in Dodoma, Top in Dodoma, Top in Dodoma.
Dodoma hakuna joto kama hili.
Dodoma kuna joto eh.
Imagine I'm just looking at this beautiful ocean, Indian Ocean. Kuna boti nyingi. Hizi ni boti au yak? Hizi ni boti. Bana, ile boti ndogo kabisa ndo ya AY. Ile very tiny. AY, why your boat is so small, man? Come on, you come. Cut.
Yes, currently kwenye mziki wa Bongo Flava tumekuwa tukiona hawa kizazi Gen Z ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye Bongo Flava wanapata nafasi pia napo kufanya muziki ama ni featuring ama tu collab ya kawaida na wasanii ambao wa zamani. Sasa tumemwona msanii kama AY na Marioo wamefanya collab kali, lakini pia napo tumemwona Marioo akifanya na Dully Sykes, so wanaua sana. So moja kati ya malalamiko makubwa kabisa ya TID Top in Dar au Top in Dodoma ni kusema kwamba hawa vijana wa sasa hivi Gen Z kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava inapokuja kwenye swala la collab inakuwa ni changamoto sana. Japo yeye tayari kashafanya collab na Abigail Chams, bado haijatoka. Lakini hizi kelele za kwamba kwa nini inapokuja kwenye swala la collab kwake yeye inakuwa ni ngumu. The reason why ina maana kwamba vijana wa sasa hivi hawataki kufanya collab pamoja na TID.
Kwa sababu hiyo they are not professional artists. Anaogopa mtu, nikiimba na yule blaza, blaza ana mavoko atanipoteza yule. And I'm facing Indian Ocean, which connects me to Zanzibar. And it's like when I sing here with my own voice, people in Shangani, they can hear me.
Gani?
Shangani hiyo Zanzibar. Hicho ndo kinachofanya madogo waogope kuimba na mimi, kwa sababu mtu anajua kabisa mzee atanizalilisha. Ndo mambo yale ya Bien na
Marioo.
sijui nani, lakini ndo mambo hayo, kwa sababu they are not for real, they are not professionals, they are studio artists. Alafu ukiwa studio artist, you should know your boundaries. Usijifanye wewe ni mkali mkubwa, wewe ni professional. We baki tu kuwa professional wa studio. Ukija kwenye stage ndo unazalilika. Sasa that's why when it comes to collaborations they think like, huyu mzee tukimpa mchango huu, mi sihitaji followers milioni 7, 6. I don't need that. I'm already there. Mimi monthly tu, watu wanaonitazama ni milioni 4 au milioni 5 kwenye IG yangu. I don't need to have 5 million views. For what? Wakati watu wananiangalia kwa mwezi tu milioni 5. So nawaambia kabisa wasiogope, nikienda nao studio nitaimba polepole. Kwa mfano kama wanipenda kaninunulie zeze. Ujue huko Dr. Mwinyi rais wa Zanzibar ananisikia huko. Wewe ananisikia, utasikia Khalid punguza mambo. Samani baba. Pole pole nafanya. So that's one of the reasons they keep running away from the fact kwamba mimi ni best vocalist. Lakini nawaambia kabisa nimeimba na Abigail Chams. Kwa nini Abigail Chams hajaogopa? Because she's a pro.
Ni mkali, anacheza instruments za kila aina. And then we matched. We had a chemistry. Eh? Kwa nini nimeimba na Billnass? Because we trained before. Na Billnass on the side, same key. Albamu yangu nimeimba na Mr. Blue. Hajakimbia. Na ukimpa Mr. Blue live band, alikuja Talatala as if ile bendi ni ya kwake. Ile Babylon Bees, ile Babylon, mademu mwingine wakaanza kuvua masidiria wanarusha. I was so like, come on guys, don't do that. It's killing me. Mwingine akarusha chupi, I was like, wow.
Kitu chochote kwenye maisha yako lazima kiwe na faida sana, hasara kidogo, na unasema kwamba hichi kweli naweza nikakifanya. Sasa sisi tukamani kumuuliza TID Top in Dar ama Top in Dodoma, tuambie wao watu wa Gen Z au wao wasanii Gen Z wa kizazi cha sasa hivi wakifanya kolabo na yeye msanii ambaye wa enzi hizo wanapata faida gani? Atuambie kuhusiana na hilo, kwa sababu leo hii unaweza ukalilia tu kwamba unajua waje wafanye kolabo na mimi na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini kama msanii ambaye wa kitambo akifanya kolabo na msanii wa sasa hivi au wa zamani au hawa wa sasa hivi wanapata faida gani?
Kufanya wimbo na mimi ni kujifunza, because mimi ni professional, siimbi tu mziki, nimeusomea mziki. Na sasa hivi nataka nifanye chuo kabisa.
Chuo chako cha muziki
Changu mwenyewe cha mziki, na Mungu amesaidia, nina ekari moja Dodoma. Ningependa siku moja nikutane na rais wa nchi hii, Madam President, na mimi. Sababu naona anakutana na wasanii wengi, wengine wametokea juzi hawajafanya chochote kwenye hii nchi. Hawajulikani hata Burundi. Alafu nimwambie mama, mimi nataka nifungue chuo mama. Niwaeleweshe, we make our own artists to be best within the education system. Unajua huwezi kuwa msanii tu, hata ukiulizwa swali mtu anakuuliza what's the meaning of TRA?
unaimbia kigani?
Ujui Tanzania Revenue Authority, na wewe ni mwanamuziki unalipa kodi. Ndio maana kwenye mambo ya mamisi sasa hivi there is a beauty and brain. Ndio maana mamisi wetu sasa hivi wanafanya vizuri at least kwa sababu ya akili nayo. Watu waende shule wasomee mziki, na mimi nataka nifungue chuo cha mziki, nishirikiane na BASATA, nishirikiane na Mfuko wa Utamaduni, nishirikiane na Alliance Francaise, nishirikiane na makabila tofauti kutengeneza our own sound. Kwa sababu chuo changu licha ya kuwa kina watayarisha wanamuziki wa Tanzania kuwa bora zaidi, pia kitafundisha wasanii waigizaji kuwa ma-actor au ma-actress bora zaidi Afrika. Kwa sababu ma-actor wetu, ma-actress wetu wote ni vipaji tu, wametokea mtaani. Lakini ukiangalia Tupac alienda mpaka film and acting school. Tupac used to be a poetry. Amesomea chuoni. Tupac ni muuni msela? Hapana, they don't even know the history. Kwa hiyo watu wengi wa mtaani hao wanataka kuwa wanamuziki. Hatuwezi kuwa wanamuziki bora watu tukatoka tu mtaani, kaweka nywele zake kazi hizo wanazifanyaje zile? Wewe kwa nini uwekage?
Zipi hizo mkubwa?
Wewe kuna muda ulikujaga na hizo nywele bwana, ukija na hizo nywele wewe kunioji. Hey.
Top in Dodoma.
Say, nitakubaruza.